Kwa Yesu Mwana ukamtukuze kwa mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi muda mwafaka kabisa kwa ajili ya neno la Mungu ambalo ni mkate wa uzima. Wangapi wako tayari sasa kwa ajili ya kuipokea neno hili la uzima? Nione mikono yenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi neno la Mungu ni neno lililo hai. Neno la Mungu linatuacha huru kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Mchana wa leo tunapokwenda sasa kuumega mkate, niwakaribishe nyote wenyeji kwa wageni wetu ambao mmetutembelea. Hebu karibuni mjisikie mko huru kabisa, mko mbele za Mungu wenu wa mbinguni, kwa sababu mmekuja kwa ajili ya kumwabudu. Basi karibuni sana ili tushare wote katika ujumbe wa neno siku ya leo. Neno ambalo liko mbele yetu leo nimeonelea kwamba tupitie kidogo ka ujumbe ka unabii. Wangapi wanaufahamu unabii au neno unabii? Kwamba unabii ni nini? Nani anaweza akatuambia unabii ni nini? Unabii. Naam, moja, hebu tuambie unabii ni kitu gani?
Kwa ufahamu wangu kuhusiana na unabii, ni utabiri wa mambo yajayo.
Ni utabiri wa mambo yajayo.
Au ni utabiri unaohusiana na mambo yajayo.
Aha. Amina.
Amina.
Amina. Amina. Unabii ni neno la kitabiri ambalo Mungu alimfunulia mwanadamu, alimfunulia mwanadamu ambaye anaitwa tena kwa neno hilo hilo nabii, akamfunulia neno lake ili awaambie watu maneno yaliyopita, yaliyopo na yajayo mbele. Huo ndio maana ya unabii, ni dira inayoongoza na kutumulikia kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Lakini pia inaweza ukawa ni unabii tu wa mambo yaliyo mbele. Huo ndio unabii. Neno unabii au mafundisho haya wengi sana yanawapiga chenga. Walimu wengi sana yanawapiga nini? Yanawapiga chenga. Wanashindwa namna ya kuyafafanua vizuri mafumbo ya Mungu, kwa sababu unabii ni mafumbo ya Mungu ambayo ameyatoa kwa njia ya kufumba, ameficha kidogo, lakini baadaye Mungu huyo huyo anakuja kuyaweka wazi ili watu waelewe mafumbo hayo. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Danieli na Ufunuo, kumejaa mafumbo ya Mungu ambayo aliyatoa kwa watu wake, lakini kupitia hao hao manabii wakayaweka wazi ili yatusaidie na kutuongoza katika safari yetu tunapomngojea nani? Tunapomngojea Yesu Kristo. Muda wetu umekwenda sana, sasa hivi ni saa 6 na dakika 11 hivi. Muda wetu umekwenda sana, na umekwenda kwa sababu tunachelewa hata namna ya kuja. Badala ya saa 3 kamili tunaanza vipindi, leo tumeanza kipindi cha shule ya Sabato saa 4 kasoro. Kwa hiyo mwalimu, kulingana na somo ambalo alikuwa nalo, ili aone kwamba limefika mahali ambapo anadhani lifike. Kwa hiyo tumekwenda mpaka tumevuka muda ambao tumejiwekea, ni kwa sababu tunachelewa kuanza. Kwa hiyo Niwaombe na kuwasihi kwamba hebu turudi nyuma tujiulize kwamba ni wapi ulipoanguka, ni wapi nilipoanguka, ili tuwe tunawahi vipindi kama ratiba zetu zinavyotuongoza. Ndio maana muda umekwenda sasa, nikiwavuta sana mpaka saa 7, saa 7:30 hapo, wengine yawezekana matumbo yao wana vidonda vya tumbo na kadhalika, wataanza kulalamika. Badala ya kupokea neno wanaanza kuangalia macho yao ya ndani, kuangalia nyuma kwenye viwaliwali huko nyumbani. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba pamoja na kwamba muda wetu umekwenda sana, lakini nitaenda kwa machache. Somo langu ni refu, lakini nitalipeleka katika muhtasari. Lakini kuna jambo moja tu ambalo nimeona niliweke kwamba somo hili litakuwa mkononi mwako, nitakuwa nalo mkononi hapo. Mimi hapa nitalipitia kwa muhtasari, lakini wewe utaenda nalo nyumbani, utaenda kujifunza huko nyumbani polepole polepole, ili ujue mafumbo ya Mungu, Mungu ameyafumbuaje. Nilipokuwa nikiandaa hili somo nimekuwa na kawaida hiyo kwamba asilimia kubwa sana ya nafasi ambayo ninakuwa nayo toka asubuhi mpaka jioni, nimekuwa nikihangaika sana kupita hapa na pale kwa ajili ya kuleta masomo katika mpangilio mzuri. Na ni kweli kabisa muda mwingi huwaga nautumia kwa namna hiyo, pamoja na kwamba na shughuli zingine, lakini zile shughuli si hazinibani sana. Kwa hiyo muda mwingi ninautumia, bila shaka hata Samuel rafiki yangu hapo ni shahidi. Na pale ofisini kwangu pale kuna kinyozi jirani yangu hapo, yeye huwaga ananishangaa sana. Na jana hivi nilikuwa naye asubuhi hapo wakati nalimalizia malizia somo langu kuliweka vizuri, akasema ile mzee Thomas, wewe ulistahili usifanye hii kazi ambayo unaendelea nayo hapa. Ulifaa uwe kwenye ofisi za huduma za jamii. Kwa sababu muda wako wote ambao wanakuona hapo, wewe na kalamu, wewe na vitabu, wewe na kuandika. Mpaka nafikiria sana kwamba wewe ulitakiwa uwe kwenye ofisi za jamii. Nikamwambia ni kweli ulichokisema mtu wa Mungu uko sahihi, mpaka hivi nilipo niko kwenye ofisi za jamii. Haleluya. Kwa sababu hapa maandalizi ni kwa ajili ya jamii. Si hii ni jamii ya watu wa Mungu? Na mimi sasa niko ofisini hapa. Niko kwenye ofisi kabisa kabisa na natembea na najivunia kabisa kwamba niko ofisini na ninaihudumia jamii. Haleluya. Katika evangelism ukurasa wa 348 kuna maneno haya. Anasema, nabii wa Mungu anasema, mtazamo wa darasa la Biblia wakati mwingine ni wa manufaa zaidi kuliko kuhubiri. Haleluya. Kwamba mtazamo wa darasa la Biblia, kwamba watu wanakuwa kwenye darasa, na unajua maana ya darasa. Mwalimu anasimama, wanafunzi wako hapo wanamwangalia, anawafundisha, mwanafunzi anatengeneza swali, ananyosha mkono, anamuuliza mwalimu swali kwamba mwalimu, umesema hivi na hivi na ulikuwa unamaanisha nini hapa? Mwalimu anamjibu. Kwa kumjibu hivyo, huyo mwanafunzi anaelewa vizuri kabisa. Sasa nabii wa Mungu akasema mtazamo wa darasa la Biblia wakati mwingine ni wa manufaa zaidi kuliko kuhubiri. Watu wetu hawapaswi kufanywa kufikiri kwamba wanahitaji kusikiliza mahubiri kila Sabato. Wengi wanasikiliza mahubiri mara kwa mara, ingawa ukweli unatolewa kwa mistari iliyo wazi, hujifunza kidogo kabisa.
Anaendelea nasema, mara nyingi ingekuwa faida zaidi ikiwa mikutano ya Sabato ingekuwa ya aina ya somo la darasa la Biblia. Haleluya!
Amen.
Kweli ya Biblia inapaswa kuonyeshwa kwa njia rahisi na ya kuvutia hivi kwamba wote wanaweza kuelewa na kufahamu kwa urahisi katika kanuni za wokovu. Haleluya! Ndio maana mara nyingi mimi huwa sipendi sana kuhubiri. Napenda sana niwe mwalimu tu wa darasa, kwamba wanafunzi wanaponiangalia hivi, wanaponisikiliza, yawezekana mtu akatengeneza swali. Sasa kulingana na mifumo ya hotuba za siku za Sabato, tulisha kopi sijui wapi kwamba mhubiri au mchungaji anapohubiri atahubiri, atahubiri, hata kama umefika sehemu fulani ukajiuliza, hivi hapa alikuwa anamaanisha nini? Yaani unaganda na swali lako mpaka mhubiri anafanya nini? Anamaliza, anawaaga makutano, nendeni na amani ya Bwana. Unarudi nyumbani na swali lako unajiuliza, kwa kweli kama kangelikuwepo kagepu kakuuliza, kwa kweli ningeliuliza kabisa. Kumbe nabii wa Mungu anasema ingekuwa heri masomo yangelitengenezwa kwa mfumo wa nini? Wa darasa, ili mtu kama ana swali aulize, ajibiwe, ili aondoke ameelewa kanuni za wokovu vizuri.
Madarasa.
Haleluya.
Amen.
Sasa nitakuwa na darasa hili fupi kwa muda mfupi, kulingana na muda wetu umekwenda sana. Somo letu linahusu unabii wa mwanamke mmoja aliyekuwepo kipindi cha nyuma. Katika kipindi cha wana wa Israeli kulikuwa na mama mmoja au mwanamke mmoja ambaye aliolewa na mfalme. Huyo mfalme baada ya kumwoa huyo mwanamke, huyo mwanamke alikuwa ni mwabudu miungu, alikuwa anaabudu miungu ya kipagani. Lakini huyu mwanaume ambaye ni mfalme akaenda akamuoa huyu mwanamke mwabudu miungu. Yeye alikuwa ni mtu wa Mungu, mcha Mungu, tena mfalme katika taifa la Mungu. Lakini akawa ameacha maagizo na maonyo ya Mungu ya kwamba msijichanganye na watu wa mataifa, mkawaoa, mkatoa binti zenu wakaolewa huko, na vijana wenu mkaenda mkawatwalia mabinti huko. Msifanye hivyo. Huyu mfalme hakuenenda katika maonyo ya Mungu, yeye akashika njia akaenda akamtwaa mwanamke ambaye ni muabudu nini? Miungu. Tena baba yake alikuwa ni kuhani wa Mungu wa dunia hii. Akamtoa hapo, akamleta nyumbani kwake, akamfanya mke. Hivyo safari ya maisha yake ilipoendelea, safari ya utawala wa huyu mfalme inaendelea, akakengeushwa na huyo mwanamke, akageuzwa ibada akaielekeza kwa Mungu aliyekuwa anaabudiwa na huyo mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Yezebeli. Alikuwa anaitwa nani?
Yezebeli.
Yezebeli. Yezebeli na mume wake alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme katika yale makabila 10 ya wana wa Israeli. Wakati wa ufalme wake akaenda akamuoa huyu mwanamke Yezebeli. Yezebeli alikuwa anaabudu Mungu Baali. Mungu nani?
Maana.
Mungu Baali. Sasa huyu mwanamke baada ya kumkosesha na kumpindua na kuiharibu ibada ya Mungu, akaleta ibada ya miungu katika taifa la Israeli. Na bahati mbaya sana, mume wake alikuwa ni mfalme ambaye sasa ni mtawala wa makabila yote ya wana wa Israeli. Sasa ibada ambayo inasimamiwa na mfalme huyu ilikuwa ni ya kumwabudu Baali, Mungu Shetani. Hivyo wana wa Israeli wakageuzwa, badala ya kumwabudu Mungu wakaendelea kumwabudu nani? Baali. Sasa huyu mwanamke ukimfuatilia na kumsoma Katika kitabu cha Wafalme ya kwanza, ukimsoma ni namna gani wana wa Israeli walivyokoseshwa mpaka nabii mmoja akaja akainuliwa na Mungu katika taifa la Israeli aliyeitwa nabii nani?
Eliya.
Eliya. Mungu akamwambia Eliya, nenda kwa mfalme Ahabu, amewakosesha nyumba ya Israeli, sasa wanamwabudu Baali. Kuna Mungu huyo wanamwabudu. Kuna manabii wengi katika taifa hili, manabii wa kuwaongoza watu wamwabudu nani? Baali. Kulikuwa na manabii 450 ambao walikuwa wakimtumikia nani? Mungu Baali. Sasa Eliya akatumwa akaenda kwamba nenda ukafanye matengenezo katika taifa la Israeli, umrudishe Mungu wa kweli. Madhabahu ambayo ni madhabahu ya Mungu imeachwa, imebomoka bomoka. Leo madhabahu za Baali ndo zimetapakaa kila mahali. Nenda kafanye matengenezo. Eliya akaenda akamkabili Ahabu akafanya matengenezo. Lakini sasa somo letu, huyu Yezebeli baada ya kulikosesha Israeli nzima, wakamgeukia Baali, Shetani, wakaanza kumwabudu huyo. Huyu Yezebeli, Mungu anamsemaje katika maisha yetu? Ndio kanisa. Hebu njoo wape watu wa Mungu hili somo. Ni nakala chache, wale mtakaopelea basi kama wewe ni mkereketwa wa Injili, kama ni mkereketwa wa Injili basi unaweza ukamwona jirani yako aliyepata, basi ukaenda ukatoa nakala na wewe siku moja. Wakati tunaendelea na somo hili ambalo utakuwa nalo mkononi, nitoe tahadhari moja. Tunapogawa masomo kama haya, wengine wanaona si lolote si chochote, lakini kumbe kuna watu wa Mungu wamepoteza muda mwingi kwa ajili ya kuleta mafungu haya au mistari hii ili watu wa Mungu wanapokuwa majumbani wapate chakula, wapate nuru kubwa itakayowasaidia kuwasukuma na kuwasafirisha katika safari ya imani. Kuna sabato moja tumemaliza kujifunza hivi, tunatoka pale nje, tunatoka huko ndani tunakwenda pale nje, tunasalimiana hapo, namuona mtu mmoja analo hilo somo mkononi, amefanya hivi. Yaani kidogo nimrukie nimpige kofi, lakini nikasema utafanyaje? Kwa vile ni kazi ya Mungu inatakiwa nini? Uvumilivu. Yaani amelikunja kunja kabisa, kamekunja kunja. Nakwambia kalikuwa ni kasomo tu ka kurasa kama mbili hivi. Kamekunja kunja tu yani nusura tu yaani kwamba akienda hatua chache tu kanatupwa jalalani.
Au anaenda kufungia maandazi.
Wanaenda kufungia maandazi. Sasa jamani, hatutengenezi kurasa hizi kwa ajili ya nini? Kwenda kutupa jalalani au kufungia maandazi na chapati na kadhalika. Hii ni hata kama ni kurasa mbili, hiyo ni ya thamani sana, ni lulu. Hiyo ni nuru inayofananishwa na lulu iliyostirika, kwa sababu hapa kwa mfano hili somo la leo ni somo la kinabii, imebeba unabii wa Mungu ambao ni msaada, ni tochi inayokumulikia ili uione safari, uione hatari iliyo mbele yako, ili ujitengeneze kujihami, kukabiliana na Yezebeli wa Agano Jipya. Sasa tunakwenda kumwangalia huyu Yezebeli. Yezebeli huyo wa zamani, yeye atagusa kidogo, lakini tunamwangalia Yezebeli katika safari ya maisha ya imani katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Yezebeli wa leo ni nini? Ni nani? Na anafanya nini katika maisha yako ya imani?
Sasa mzee wa kanisa, hebu tusomee huo utangulizi ili tuone
Fundisho linahusu mwanamke Yezebeli wa Ufunuo 2.
Ndiyo tangulizi,
Utangulizi. Mwanamke aliyetajwa katika Agano la Kale aliyekuwa mke wa Mfalme Ahabu aliyejulikana kwa jina la Yezebeli, alivyokuwa na ushawishi mbaya juu ya Ahabu na Israeli.
ndiyo ndiyo.
Huyu Yezebeli wa Thiatira alidai kuwa nabii wa kike.
Hebu simama kwamba kumbe huyu nabii Yezebeli ambaye alikuwa ni mke wa Ahabu, yeye alimkosesha mume wake, akaishawishi dunia nzima ya kipindi hicho cha makabila 10 ya wana wa Israeli, wakaanza kumwabudu Mungu Baali. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili, ndio maana fundisho linasema fundisho linalohusu mwanamke Yezebeli wa Ufunuo 2. Katika sura ya pili ya Ufunuo, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia yako, katika sura ya pili kuna kipindi kinachoitwa Thiatira. Hiki kipindi cha Thiatira kinamtaja mwanamke anaitwa Yezebeli. Yezebeli. Huyu mwanamke anajitaja kwa sifa ya nabii. Nani? Nabii. Sasa tutamwangalia huyu Yezebeli wa Ufunuo sura ya pili katika kipindi cha Thiatira, kwamba kanisa liliposafiri katika vipindi saba, katika vipindi saba vya kanisa la mwisho, katika kipindi cha Thiatira kuna mwanamke Yezebeli, kwamba kanisa la Mungu lilifika katika kipindi hicho, akajitokeza mwanamke tena anaitwa Yezebeli. Huyu Yezebeli katika kipindi hicho kanisa la mitume akaja akajichanganya ndani ya kanisa la Mungu kama yule yule Yezebeli wa Agano la Kale, akaolewa, akatolewa upaganini huko, akaingia katika kanisa la Mungu, akaingia katika taifa la Mungu, taifa la wacha Mungu, wana wa Israeli, akajichanganya humo. Alipojichanganya humo, akaja akaipindua juu chini imani ya wana wa Mungu, wakaanza kumwabudu Mungu Baali, Shetani. Sasa huyu mwanamke katika kipindi cha Thiatira, yeye anakuja ndani ya kanisa la Mungu la mitume kwa sifa, anasema mimi ni nabii. Tutamwangalia ni nani huyo na unabii wake kivipi. Kwa vile somo unalo, tutaendelea masomo.
Huyu Yezebeli wa Thiatira alidai kuwa nabii wa kike na kutumia mamlaka hiyo kuwapotosha watu.
Ndio, ndio. Akatumia mamlaka hiyo ya kinabii ya kinabii chake akawapotosha watu wa Mungu vile vile kama alivyowapotosha na Yezebeli wa zamani, hivyo hivyo. Ehe,
Tafasiri ya mfano wa dhambi za ngono, uasherati, uzinzi na kula vitu vilivyotolewa kwa sanamu.
ndio, ndio, ndio.
Mara nyingi katika Biblia huwakilisha uasi wa kiroho.
Mara nyingi uasherati, uzinzi katika Biblia, unapokutana na neno uasherati au uzinzi, unawakilisha uasi wa nini? Wa kiroho. Ehe,
Uasi wa kiroho na kuacha kumwabudu Mungu wa kweli na kugeukia miungu mingine au mitindo ya maisha ya ulimwengu.
ndio. Unapogeukia mitindo ya maisha ya dunia, wewe tayari hapo ni mwasherati, wewe hapo ni mzinzi, kwa sababu wewe ni mke wa nani? Wa Kristo. Kanisa la Mungu ni mke wa nani? Wa Kristo. Sasa mke wa Kristo, unapogeukia mila na desturi za dunia, ukaishi kama wewe ni mwalimwengu tu, tayari hapo wewe, kwa mujibu wa Biblia, wewe ni mwasherati, wewe ni mzinzi, kwa sababu umemwacha mume wako na kugeukia waume wengine ambao ni dunia, ambao ni Baali. Wewe unaitwa ni mzinzi wa kiroho. Ehe.
Yezebeli wa kale aliwafanya Waisraeli wazini kiroho kwa kumfuata Baali.
Ndio. Ehe. Ndio.
Hivyo hivyo Yezebeli wa Thiatira aliwafundisha Wakristo kukubali mazoea ya kipagani yaliyokuwa yanachanganyika na maisha ya kila siku, hasa yale yaliyohusishwa na mashirika ya biashara, karamu zao zenye uasherati na ibada ya sanamu.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu anasema alimpasa nafasi ya kutubu, lakini hakutaka kubadilika.
Yesu anasema Ndio.
Ufunuo 2 lile fungu la 21.
Ndio.
Huu ni mfano wa ukaidi uliofanana na yule Yezebeli wa kale ambaye aliendelea katika uovu wake hadi mwisho.
Ndio. Aha. Huo ni utangulizi kwamba katika kanisa, katika kipindi cha Thiatira, huyu Yezebeli akaja ndani ya kanisa akalivamia, akawaingiza katika maisha ya uasherati wa kiroho, wakaanza kuabudu miungu, wakaanza kupokea mafundisho yaliyo kinyume, mafundisho yalipotovu, akawageuza, akawaharibia ile imani ambayo mitume walikuwa wameiweka ndani ya mioyo ya watu. Huyu mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii akawapotosha watu, lakini Mungu akasema ninakupa muda ili utubu. Kanisa likapewa muda ili litubu. Haya, huo ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe unapokuwa mzinzi, unapokuwa mwasherati, wewe umemwacha Yesu na mafundisho yake, umeharibu ndoa kwa sababu umeposwa na Yesu. Wewe ni bikira safi, mke wa Kristo. Unapoyageukia mafundisho potovu, unapogeukia maisha ya ulimwengu, tayari Yesu anakuita wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, kwa sababu unaharibu, unaendelea kuharibu ndoa yako na nani? Na Yesu Kristo ambaye ni mume wako. Haya, twende kwenye fungu kuu.
Fungu kuu linatoka Ufunuo 2 lile fungu la 20 mpaka fungu la 23.
Ndio. Ndio.
Linasema, lakini nina neno juu yako
Ndio. Kanisa la Thiatira, Yesu akaliambia, lakini nina neno juu yako ya kwamba
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
wamridhie yule mwanamke Yezebeli,
yeye aliye tayari ajiitaye nabii,
yeye ajiitaye nabii,
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Fungu la 21.
Ndiyo.
Nami nimempa muda ili atubu,
Nami nimempa muda ili atubu,
ila atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
Fungu la 22.
Ndiyo.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasiotubia matendo yake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Fungu la 23. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Huo ulikuwa ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Thiatira, au katika kipindi cha kanisa la Thiatira. Katika kipindi hicho ukiyasoma yale makanisa saba ambayo yanatajwa katika Ufunuo sura ya kwanza na ya pili hapo kuna mpangilio hapo wa makanisa saba. Katika kipindi cha Thiatira anaonekana Yezebeli anaingia ndani ya kanisa la Mungu, alafu anawashawishi kufanya uzinzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, akawaingiza katika ibada ya vitu vilivyotolewa nini? Una somo lako hapo.
Ibada kwa sanamu,
Vitu vilivyotolewa nini? Sadaka kwa nini?
kwa sanamu.
Kwa sanamu. Vitu vilivyo, yani vitu najisi.
Hayo ni mafundisho potovu ambayo kanisa likayapokea kutoka mahala fulani kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Lazima sasa tumtafute huyu mwanamke ni nani, ili tumfahamu kwamba huyu mwanamke ni nani na aliingiaje katika kanisa la Mungu.
Nani?
Hivyo vitu alivyovileta akalishawishi kanisa likaingia katika kula vitu vilivyotolewa kama sadaka. Kwa nini? Kwa sanamu. Yaani mfanano ni ule ule kama Yezebeli wa Agano la Kale alivyoingia katika kanisa la Mungu, watu akawashawishi na kuwapindua, akawapeleka katika vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Watu wakaanza kutoa sadaka zao, wanapeleka katika madhabahu ya nani? Ya Baali. Wanafanya ibada. Yesu anasononeka kwamba watu wangu ambao wananijua kabisa, niliwatoa Misri kwa mkono ulio hodari, nimefanya miujiza mikubwa, nikawapitisha katika bahari ya Shamu, nikaua majeshi ya Farao yalikuwa yanawafuatilia, nimewapiga wafalme kadha wa kadha huko njiani mpaka wamefika katika nchi ya ahadi niliyomwahidi nani? Ibrahimu baba yao. Leo wamekaa starehe, wanakula maziwa na asali kama ahadi yangu ilivyokuwa, lakini wameniacha, wamenitega mgongo, wamegeukia ibada ya Baali, wanatoa sadaka kwa madhabahu ya Baali. Yesu Mungu alisononeshwa na kanisa lake. Vivyo hivyo katika kipindi hiki, yawezekana leo wewe na mimi ndani ya imani hii tumempokea Yezebeli na anatushawishi tule vitu vilivyotolewa sanamu, sadaka. Kwa nini? Kwa sanamu.
Kwa ajili ya
Ni vitu gani hivi na unavilaje?
Sehemu ya kwanza.
Sehemu ya kwanza
Je, huyu Yezebeli wa Ufunuo 2 ni nani?
ndio sasa tunakwenda kutegua kitendawili. Huyu Yezebeli wa Ufunuo sura ya pili ni nani? Huyo wa Agano la Kale yeye anajulikana kwamba alikuwa ni mwanamke akaolewa na mfalme Ahabu.
Aha.
Lakini je, katika kipindi hiki cha mwisho huyu Yezebeli mwenye mfanano ule ule ni nani? Nakwenda kutengua sasa nini?
Kitendawili.
Kitendawili. Haya, twende.
Neno mwanamke
Neno mwanamke.
hutumika mara kwa mara katika unabii kuwakilisha kanisa.
Aha, kumbe neno mwanamke ni la kinabii. Katika kinabii huwakilisha nini?
Kanisa.
Kanisa.
Kanisa. Kwa hiyo kumbe ukisikia mwanamke, japokuwa kuna maana nyingi tu ndani ya Biblia wanawake wametajwa wakiwa na maana zao, muktadha mingi imo, lakini mwanamke kinabii, unaposikia mwanamke lakini muktadha wake ni unabii, ujue ni nani?
Kanisa.
Ni kanisa. Ehe.
Ufunuo 19 lile fungu la 7
19 Ufunuo fungu la 7 inasemaje?
inasema kwamba kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja
na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe huyo mwana kondoo amejiweka tayari.
Hapa mke wa mwana kondoo ni kanisa lake.
Aha, yaani kuna kanukuu hapo kadogo tu kamenukuliwa kwamba kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, lilikuwa linaelezewa kanisa la Mungu ambalo ni mke wa nani? Wa Kristo.
Wakristo.
Anaitwa bibi harusi, mke wa mwana kondoo, lakini anaitwa mwanamke. Kwa kumbe kanisa, sisi kanisa machoni pa Mungu ni nani?
Ni mke wake.
Ni mwanamke. Kwa hiyo huyu Yezebeli ni mwanamke. Yezebeli si ni jina la kike?
Ndio.
Kwa hiyo Yezebeli ni mwanamke. Sasa swali linaulizwa, je, huyu Yezebeli ni nani? Ufunuo 19 fungu la 7 imetudonolea kwa pointi kwamba kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, akimaanisha kanisa. Kwa hiyo kumbe tuanze kuelewa sasa kwamba kumbe huyu Yezebeli katika kipindi hiki cha mwisho ni nini hicho? Ni kanisa.
Kanisa.
Lakini ni kanisa la namna gani? Je, ni kanisa la Mungu Kama Yezebeli wa Agano la Kale alikuwa ni mwanamke ambaye ni mwabudu miungu, tena alikuwa anamwakilisha baba yake kwa sababu alikuwa ni binti wa mfalme.
Kuhani
Huyo Yezebeli wa Agano la Kale alikuwa ni binti wa mfalme. Huyo mfalme alikuwa ni mwabudu miungu, hivyo alipoolewa akaletwa katika kanisa la Mungu, akamwakilisha, akaichukua ibada ya baba yake akawaletea watu wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa na huyu Yezebeli wa Ufunuo 2 ni mwanamke ambalo ni kanisa. Lakini je, ni kanisa la namna gani?
Kanisa la Mungu.
Tunaanza kuliona ni kanisa kama mwanamke, ni kanisa ambalo limesafiri na kuliendea kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu, ambalo tunaweza linawakilishwa kama Ahab. Unaona, huyu ni kanisa ambalo limepiga hatua na kwenda kujichanganya ndani ya kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Haya, twende.
Ufunuo 21 fungu la 2.
Ndio.
Hapa inaweka wazi kwamba huyu mke wa mwana kondoo ni Yerusalemu.
Ndio.
Inasema Yerusalemu mpya
Ndio. Ndio.
imewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupangwa kwa mumewe.
Ndio.
Ni wazi kabisa kwamba kanisa limetolewa na Kristo kama mwanamke.
Ndio. Ndio.
Ufunuo 21 lile fungu la 9 linasema, njoo huku nami nikuonyeshe yule bibi harusi mke wa mwana kondoo.
Linasema Aha. Kwa hiyo kumbe kanisa linaitwa ni mwanamke, kanisa ni bibi harusi. Kwa hiyo na huyu Yezebeli kwa vile ni mwanamke, naye tunamuona sasa kwamba je, huyu Yezebeli kazi yake kubwa anakwenda kuifanya wapi? Kuifanyia wapi? Kama Yezebeli wa zamani, tutakwenda kuona sasa kazi ya Yezebeli katika kipindi hiki cha Agano Jipya na hasa kipindi hiki cha mwisho. Twende.
Lakini nina neno juu yako
Yesu aliliambia kanisa la Thiatira, lakini nina neno juu yako.
ya kwamba wamridhia yule mwanamke. Watu wanaliridhia kanisa hili, lakini hili si kanisa la kweli, bali ni kahaba, na linawaongoza watu wengi kufanya uzinzi kama tutakavyoona hivi punde.
Aha, ujumbe wa Yesu katika kanisa la Thiatira aliliambia kwamba lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke, unamridhia, unamkubali, umempokea yule mwanamke Yezebeli, umemridhia. Kwa hiyo anasema watu wanaliridhia kanisa hili, kwamba kuna kanisa ambalo linabeba nafasi ya Yezebeli linalotambulishwa kama Yezebeli, tena nabii. Watu wanaliridhia, wanalikubali, wanalipokea mafundisho yake, wanayapokea, wanayakubali. Sasa kwa kufanya hivyo, wanavila vitu vilivyotolewa sanamu, sadaka. Kwa nini? Kwa sanamu. Anasema lakini hili si kanisa la kweli, bali ni kahaba, linawaongoza watu wengi kufanya uzinzi kama hivi punde tunavyokwenda kuona. Hili kanisa ambalo linawakilishwa na neno Yezebeli, tena mwanamke nabii. Tunakwenda sasa kuona, hebu soma.
William Miller aliandika akasema,
Nabii nani mtumishi wa Mungu William Miller katika kipindi chake cha wana matengenezo kule Amerika, kipindi cha miaka 1880 hapo na kuendelea, William Miller ana maelezo machache aliyoyatoa kumwelezea huyu mwanamke Yezebeli. Hebu sikia alivyosema William Miller.
Yezebeli ni jina la mfano
Yezebeli ni jina la mfano
likimzungumzia mke wa Ahabu
likimnukuu mke wa Ahabu.
ambaye aliwaua manabii wa Bwana.
Ndiyo,
Alimuongoza mumewe katika ibada ya sanamu na akawalisha manabii wa Baali kwenye meza yake mwenyewe.
ndiyo, ndiyo,
Mfano wa kuvutia sana haungeweza kutumiwa kuashiria machukizo ya upapa.
mfano wa kuvutia sana.
Angali Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, ya 19 na ya 21. Ni dhahiri sana kutokana na historia na pia kutokana kwa aya hii kwamba kanisa la Kristo liliteswa na baadhi ya wajumbe wa upapa walihubiri na kufundisha kati yake. Angalia historia ya Waldenses.
Unaona, William Miller anaanza kufungua, anaanza kujibu swali letu kwamba huyu Yezebeli ni nani? William Miller anasema kumbe huyu Yezebeli anayetajwa katika kipindi cha Thiatira, kumbe ni kanisa. Kwa vile tumeelezwa kwamba neno mwanamke katika kinabii au katika unabii huwakilisha kanisa. Mke wa Kristo anaitwa bibi harusi. Ni tena bibi harusi ambaye ni bikira safi, ambaye hajanusanusa huku na huko. Unapoitwa bikira safi, ina maana wewe yani wewe ni uko natural kabisa, yani hujanusanusa. Ninaposema hivyo wanawake wananielewa vizuri. Unapoitwa bikira wewe ni uko natural, yani hujaguswa, unasubiria atakaye kuja kukuposa. Kama yule mwanamke ambaye alimzaa nani? Yesu. Mungu alipoangalia duniani akamwona katika wanawake, akamwona bikira safi mtakatifu, akasema huyu atamzaa Yesu. Haleluya. Amen. Malaika akaja, Mariamu, nimekuletea habari, utachukua mimba, utazaa mtoto naye utamuita Yesu. Yule mwanamke Mariamu akasema, itakuwaje? Sababu alishangaa, itakuwaje mimi simjui nani? Itakuwaje? Lakini malaika akasema, wala usijali, hata mimi nimeliona hilo, ninakufahamu mama. Umetunza ubikira wako, wewe ni mtakatifu wa Mungu, ila utachukua mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe kanisa sasa linafananishwa na bikira safi. Usafi wa ubikira wa kanisa, usafi wake ni kwamba halipokei mafundisho potovu, haligusi kitu kinachoitwa dhambi, halichangamani na ulimwengu kwa mila zake na desturi. Ni mtu ambaye yani anamwangalia nani tu? Yesu. Kama nani? Mume wake. Hilo ndio linaitwa bikira safi ambaye ameelezwa katika Ufunuo kwa mujibu wa mafunzo ambayo tumeyapitia. Kwa William Miller analitaja kanisa ambalo lina sifa ya Yezebeli. Hili kanisa lilikuja likajichanganya, wajumbe wake walitumwa wakaenda wakajichanganya na kanisa la Mungu katika kipindi cha Thiatira. Tena yeye amepasua moja kwa moja. Kwa vile somo unalo hapo, nasema hili ni kanisa ambalo linaashiria machukizo ya upapa. Haleluya.
Amen.
Kwamba hili kanisa ambalo linabebwa na mhimili huu mkuu ni kanisa ambalo ukiliangalia limebeba vitu vilivyotolewa sadaka kwa nani? Kwa sanamu. Kutolewa sadaka kwa sanamu ni mafundisho ambayo ni machukizo. Huyo ni William Miller ametugusia kwamba Yezebeli ni jina la mfano, nikimzungumzia Yezebeli wa kipindi cha nyuma, lakini uhalisia wake katika kipindi hiki ni kanisa ambalo linafundisha mafundisho ya nini? Ya uongo. Liko kinyume na neno la Mungu. Twende.
Kulingana na utafasiri wa makanisa saba ya Ufunuo 2 mpaka 3,
Kulingana na utafsiri wa makanisa saba ya Ufunuo 2 na 3.
Mwanamke Yezebeli ambaye ametajwa katika kipindi cha nne cha kanisa, katika kipindi hiki cha Thiatira, Yezebeli upapa yani, alikuwa akiwadanganya watu waabudu sanamu na kufanya uzinzi wa kiroho, yaani kumwacha Mungu, Kama vile Yezebeli wa zamani alipokuwa mke wa mfalme wa Israeli alikuwa miongoni mwa Waisraeli.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Kumwacha Mungu. Ndio.
Hii ingemaanisha kwamba Yezebeli aliyetajwa katika kipindi cha nne cha kanisa lazima pia awe miongoni mwa wafuasi wa Kristo wa kweli.
Ndio.
Kanisa la kipindi cha nne lilikuwa ni kati ya mwaka 538 baada ya Kristo hadi 1798 baada ya Kristo. Jumla ya miaka 1260 halisi ambayo unabii unasema upapa ungewatesa Wakristo wa kweli, na Yezebeli katika kipindi cha nne cha kanisa aliwakilisha wajumbe wa uongo ambao walitumwa na upapa kujichanganya miongoni mwa kanisa la Mungu ili kuchafua Injili.
Ndio.
Na baadhi ya watu wakashawishika kuwafuata wajumbe hao wa uongo. Hivyo Kristo akawaonya kwamba nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ndio. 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 Haleluya, simama hapo. Hiki ni kipindi ambacho kanisa la Mungu liliupokea ujumbe, lilipokea wajumbe kutoka kanisa la Rumi, likapokea wajumbe kutoka kanisa la Rumi. Wajumbe hao wakaingia ndani ya kanisa la Mungu, wakaanza kuleta mafundisho potovu. Mojawapo ya mafundisho yaliyopokelewa kuanzia kipindi hicho kilianza mwaka 538 mpaka mwaka 1798, yaani kipindi cha miaka 1260. Katika kipindi hicho kanisa liliingia katika ukengeufu wa ajabu. Kipindi hicho ndicho kilichopokea fundisho la sanamu za watakatifu zikaingizwa ndani ya kanisa. Sanamu za watakatifu kwamba huyu ni Maria sanamu yake, huyu ni Yosefu sanamu yake, huyu ni Yesu sanamu yake na kadhalika. Hizo sanamu zikaletwa mpaka ndani ya kanisa la nani? La Mungu, na kusema ya kwamba tunapotumia sanamu hizi ni kama viwakilishi, kama mifano ya watakatifu waliopita. Tunapoiangalia sanamu hii tunamkumbuka Yesu kwamba unaona Yesu yuko msalabani, ametundikwa msalabani, amepigiliwa misumari, damu zinavuja, juu ya kichwa chake kuna taji ya miiba. Unaona, hiyo ni sanamu inayokukumbusha kwamba Yesu alifanyiwa hivyo. Ikaingizwa ndani ya nini? Ya kanisa. Kanisa likaipokea. Hilo ni fundisho potovu. Amri ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kufanya nini? Ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu wapi? Mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya nini? Ya dunia. Usivisujudie wala kufanya nini? Kuvitumikia. Lakini kanisa la Thiatira likapokea sanamu zikafurika ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu likapokea mafundisho kutoka Rumi, yakaingia ndani ya nini? Ya kanisa. Yesu anasema ninalo neno moja, ukatubu. Usipofanya hivyo, na nitawaua watoto wako. Yesu anasema hivyo. Hivyo tunajifunza nini katika kipindi hiki? Somo ni refu. Tunajifunza nini? Kwamba katika maisha yako ya uchamungu kuna mafundisho mbalimbali yamezagaa huko katika yanayoitwa makanisa mbalimbali, yana mafundisho mbalimbali yamezagaa huko, ambayo utakutana nayo huko. Hayo mafundisho yamebebwa na Yezebeli. Leo Yezebeli amejitanua, amejaa katika ulimwengu wote, kila kona yupo, kila kona yupo, yaani dunia nzima imejaa mafundisho ya Yezebeli. Lakini huyu Yezebeli, kwa vile hilo somo unalo mkononi, huyu Yezebeli nimemueleza kwa mapana sana.
Ili umwelewe vizuri kwamba ni kanisa ambalo linawakilishwa na jina hilo Yezebeli, lakini lina sifa za kulitambua. Nimeziweka wazi hapa. Makao makuu ya huyu Yezebeli yuko kwenye mji wenye vilima saba. Huo mji ambapo anakaa huyu Yezebeli ana vilima, kuna vilima saba. Hizo ni sifa za kulitambulisha hili kanisa linalowakilishwa kwa jina Yezebeli. Hivyo vilima saba, kila kilima kina jina lake. Hivyo vinatambulisha sasa kwamba ukivisoma hivyo vilima kwa ufafanuzi wake, hilo jina ambalo limetajwa na Yesu kwamba wamridhia huyo mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii, kwamba je, kanisa la Rumi leo lina sifa ya nabii? Mungu kwa vile ni Mungu aliona kwamba kuna kundi linakuja litasimama kwa muktadha wa kanisa, kwamba litajitambulisha kwamba lenyewe ni kanisa, lakini lina sifa ya kinabii, lina sifa ya nabii kwamba mimi ni nabii. Hilo somo limefunua kwamba ili ulielewe hili kanisa kwamba lina sifa ya nabii, lakini sio nabii wa kweli, sio nabii wa Mungu. Kama alivyokuwa Yezebeli wa Agano la Kale, alikuwa ni mtoto wa kuhani ambaye ni kuhani, alikuwa ni nabii wa Baali, nabii wa Mungu Baali. Huyu Yezebeli wa Agano la Kale alikuwa ni mjumbe wa nabii wa nani? Wa Baali. Hivyo huyu Yezebeli pia anabeba sifa za nabii, lakini nabii wa nini? Wa Baali ya leo. Baali ya leo ni nini ambayo inambeba huyu Yezebeli wa leo? Nimeweka hapa, utamwona, utaona, ili ujiridhishe kabisa kwamba kumbe kanisa la Rumi, kumbe ndio Yezebeli aliyetajwa katika Ufunuo sura ya 2. Kumbe kanisa lilipolimridhia likapokea mafundisho mbalimbali, likaipokea mpaka sabato ya uongo katika kipindi hicho hicho. Leo sabato ya uongo imetapakaa katika dunia kwamba hii ndiyo sabato ya Agano Jipya. Hii sabato ya siku ya saba, hiyo ilikuwa ni ya Wayahudi. Hiyo ilikuwa ni ya Wayahudi. Lakini sabato ya Agano Jipya ni ile ambapo Yesu alifufuka katika siku hiyo. Hiyo ndio sabato ya Agano Jipya. Kanisa likapokea hiyo sabato ya uongo. Ilibebwa na Yezebeli, akawaletea miungu ya Wakanaani, wakaileta mpaka ndani ya kanisa la nani? Kanisa la Mungu, ikapokelewa. Na leo tumepokea mafundisho mbalimbali. Tutakabilianaje na mafundisho hayo? Hapa tunaandaa walimu. Wewe ni mwalimu ambaye kwa kupitia masomo haya utakapoyasoma na kuelewa vizuri mafumbo ya kinabii haya, unakuwa mwalimu mzuri. Siku itafika utasimama, utafundisha, watu watasema haleluya.
Amen.
Kwani mwalimu anatokana na nini? Nini? Kama wewe kweli Roho wa Mungu umempokea katika moyo wako, ukamruhusu akufundishe mistari michache hii, unapoipokea, unapoendelea kujifunza huko nyumbani, unajifunza, tumia muda wako vizuri, fanya mambo yako ya kimwili, lakini unapopata nafasi, hebu pita kwenye makaratasi haya, soma, weka Biblia pembeni hapa, soma, kwa sababu nimekurahisishia au tunakurahisishia kupata vitu vingine ambavyo huna uwezo wa kuvipata. Ni kweli? Kwani huyu William Miller ungelipata wapi wewe ndugu yako? Au ufafanuzi ya vilima saba ambao vinapatikana katika mji wa Vatican. Neno Vatican nini maana yake? Neno Vatican, makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican, linatokana na nini? Maana yake nini? Ni neno ambalo limejificha, lakini linabeba swala la kinabii ambalo linakuja kumtambulisha huyu Yezebeli wa Agano Jipya. Vatican Ndo neno linalobeba sifa ya nabii. Unaposema Vatican umesema nabii. Nimekuwekea hapo. Soma soma ili uelewe. Kwa hiyo tunapokwenda kuhitimisha somo letu, muda wetu umekwenda. Hebu nenda ukurasa wa mwisho huko. Ukurasa wa 8. 8 hapo Ufunuo 17 fungu la 18. Anzia hapo.
Ufunuo 7 ile sura ya 8.
17 fungu la 18. Ufunuo 17 fungu la 18. Tunaanzia hapo tuhitimishe somo letu.
Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Nabii wa Mungu Yohana wakati anapewa mafunuo haya akiwa katika kisiwa cha Patmo, anapewa ujumbe, anasema huyu Yezebeli sasa amesema katika Ufunuo sura ya 2, katika Ufunuo sura ya 17 fungu la 18, nabii wa Mungu Yohana anasema na yule mwanamke uliyemuona ambaye ni nani sasa? Yezebeli. Anasema na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Soma vizuri tu hilo somo lako, utaenda uone sasa kwamba huyu mwanamke, kumbe huyu mwanamke ni mji mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme. Kumbe ndio Yezebeli. Soma. Angalia.
Angalia jinsi Biblia inavyoweka wazi kwamba mwanamke, yaani kanisa, ni mji mkubwa ambao una nguvu za kifalme, yaani nguvu za kiserikali na utawala juu ya wafalme wa dunia. Zaidi ya nchi 170 zote serikali zake zinawakilishwa na Vatican, mji unaotawala juu ya wafalme. Pia kanisa Katoliki hutumia ishara ya mwanamke ili kuwakilisha imani ya kanisa
hilo. Kwa hiyo kumbe kanisa Katoliki ndio mwanamke Yezebeli, na limekaa limejengwa juu ya mji unaoitwa Vatican. Yaani katika ule mji makao makuu ni Vatican, lakini ndani ya huo mji, ndani ya Rome yenyewe, makao makuu ya kanisa hilo liko Vatican, kwenye kilima fulani. Ndani ya mji huo wa Rome kuna milima saba, vilima saba, vilima hapo kamlima hapo hapo, hapo kamlima hapo hapo, mpaka vingapi? Saba. Lakini ndani ya hivyo vilima saba kuna kamlima kengine pembeni. Hapo ndiko makao makuu ya kanisa hilo likajengwa. Na hapo kwenye kilima hicho ambapo makao makuu yakajengwa ndo kinabeba jina Vatican. Hicho kilima ambapo ndo makao makuu yalipojengwa. Na hapo hapo hicho kwenye kilima ndipo penye kaburi la mtumishi wa Mungu Petro alipoenda kuhubiri Rome, Ulaya huko. Alipofika hapo Ulaya katika mji wa Italy, alipofika hapo akapiga injili, akapiga injili. Kwa vile injili ilikuwa inagusa imani ya umizimu uliokuwa umetapakaa katika mji wa Italy, akakamatwa, akasulubiwa kama Yesu alivyosulubiwa mtini. Lakini akawaambia, jamani, hebu mimi msinisulubishe kama Yesu, kichwa juu, miguu chini, mimi msinisulubishe hivyo, kwa vile mimi ni mtumishi wake, hebu mnisulubishe kichwa nini? Kichwa chini, miguu juu. Na ndivyo Petro mtumishi wa Mungu, Petro mtume wa Yesu akasulubishwa katika mji wa Roma, miguu juu, kichwa chini. Hapo hapo aliposulubiwa akazikwa katika kilima hicho, na hapo hapo kwenye kilima hicho ndipo kaburi lake lipo, na ndipo kanisa likajengwa hapo, kanisa linaloitwa Mtakatifu Petro Basilika pale.
Kwenye mimbari kama hapa hivi, hii mimbari unavyoiona kwenye altari, wao wanaitwa altari. Hapo kwenye altari yao ndio kwenye kaburi la nani?
La Petro.
Ndio kaburi la Petro lipo hapo. Wakasema mfalme mmoja akasema hivi, ambao alikuwa ni mapapa akasema huyu Petro huyu, Yesu alisema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Nitalijenga kanisa. Kwa hiyo Petro alipewa ujumbe ya kwamba atakapokufa yeye ndiye nini? Ndio mwamba, na juu ya kaburi lake tunaweka kanisa. Kwa hiyo likawekwa kanisa la Mtakatifu Petro hapo, ndio makao makuu ya kanisa hapo, na ndio likapewa jina Vatican. Soma mafafanuzi yote yamo humo kwenye hizo kopi chache, yamo humo nimeweka. Utashangaa kwamba kumbe linaitwa kanisa la kinabii, kumbe ndio maana limebeba jina Vatican. Kumbe hilo kanisa ambalo lina uwezo kidini na kiserikali, kwamba kanisa la Roman Catholic limegawanyika makundi mangapi? Mawili makuu kimfumo wa utawala. Kuna kanisa halafu kuna upapa. Papa ndio kiongozi mkuu wa hilo kanisa, ndio kiongozi mkuu, lakini yeye pia yuko anaongoza kanisa, wakati huo huo yuko kisiasa. Ndio maana ametapakaza katika ulimwengu wote, katika serikali zote, mabalozi kwa kila serikali. Hao mabalozi kwa kila serikali wanaitwa makardinali. Hapa Tanzania kulikuwa na Kardinali Pengo amekufa juzi juzi hapa. Huyo Pengo alikuwa ndio alikuwa nani? Balozi wa Vatican. Leo yupo nani? Kardinali mwingine amechukua nafasi ya Pengo. Yaani ukiwa kardinali wewe mpaka kifo chako kitakapokupata, hakuna mwingine wa kulipa, kama vile papa. Papa ukichaguliwa kuwa papa mpaka mauti ya kuondoe. Hivyo huyu papa yeye anawakilisha pia utawala wa kisiasa, kiserikali. Ana jeshi linalomlinda hapo, ana mapolisi wanaomlinda hapo, unaona. Lakini wakati huo analiongoza nini? Kanisa la Mungu, anaoliita kanisa la Mungu. Hivyo ukisoma Ufunuo, Yohana anaambiwa njoo huku nami nitakuonyesha mwanamke. Alipoangalia akamwona mwanamke yuko juu ya mnyama, amepanda juu ya nini? Ya mnyama. Huyo mnyama ni mwekundu sana, lakini huyo mwanamke mkononi mwake ameshikilia kikombe, kikombe cha dhahabu ameshikilia, lakini yuko juu ya nani? Ya mnyama. Sasa katika tafasiri za mnyama, kumbe huyo mnyama aliyemkalia huyo mwanamke, huyo mnyama ndio upapa, ndio serikali, upapa wenyewe unaongoza wenye mfumo wa kiserikali, una jeshi, una mabalozi na kadhalika, na dunia yote wamempokea. Lakini yule mwanamke yuko juu ya mnyama ambalo ndio kanisa lenyewe sasa la Roman Catholic, liko juu ya mgongo wa nani? Wa yule mnyama. Mkononi mwake yule mwanamke ameshikilia kikombe. Kile kikombe kimefurika sasa, ndio mafundisho. Ni cha dhahabu ndiyo, lakini kumbe dhahabu inawakilisha nini? Imani. Yesu anasema njoo ununue kwangu, nitakupa nini? Dhahabu iliyosafishwa kwa nini? Kwa moto. Kumbe ile ni imani ya kanisa la Mungu. Huyu naye ambaye ni kanisa bandia, nalo limeshikilia nini? Mkononi mwake kikombe cha dhahabu. Dhahabu ni imani, lakini ndani yake ya hii kile kikombe kumejaa mafundisho, mafundisho mpaka yanafurika na mwagikia. Ni mafundisho potovu ambayo dunia leo imeyapokea mpaka ndani ya kanisa la nani? La Mungu. Yezebeli wa Ufunuo sura ya 2. Ufumbuzi wake, kwa vile unalo hilo somo, hebu lisome ili tunapoendelea kumngojea Yesu Kristo, tunapomngojea Yesu Kristo arudi ili tuje tumpokee na kusema Yesu tulikungoja, Yesu tulikusubiri, na kwa vile umerudi, hebu nichukue Baba sasa unipeleke katika makao huko mbinguni, umeniandalia makao huko. Wakati tunamsubiri, Tusije tukapokea vitu vilivyotolewa sadaka. Kwa nini? Kwa sanamu, ambao ni mafundisho potovu yanayoletwa na mwanamke Yezebeli anayejiita nabii. Najua kwa machache ambayo nimeyasema, si kwamba mmenielewa, kwa sababu ni mafundisho ambayo yako ndani ya kina kidogo, yamejificha kidogo, lakini angalau umepata kaufunguo hapo, angalau umepata kaufunguo kidogo kumuona huyo mwanamke anayezungumzwa katika, yaani Ufunuo yote, sura ya kitabu cha Ufunuo chote kinamzungumzia huyu mwanamke nani?
Yezebeli.
Yezebeli. Chote ameitwa kwa majina mbalimbali, mara mwanamke kwa maana juu ya mnyama, mara mnyama kama chui na kadhalika. Yaani ni mwanamke huyo Yezebeli. Kaufungua hapo, nenda katumie kidogo, itakusaidia kuona mahala fulani, ili unapomngoja Yesu umngoje ukiwa bikira safi. Tunakuandaa ili uwe bikira safi, uwe mke wa bibi, mke wa bwana harusi anayekuja ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko mbinguni, analiangalia kanisa lake duniani kwamba je, linamngoja likiwa na sifa au linafanana, au huyo mke wangu anataka kufanana na ufalme wa Israeli chini ya Ahab, akamwoa Yezebeli, akapindua imani, akaiangusha chini. Je, huyo mtu wangu dunia anaionaje? Anageukia duniani kwa mila na desturi zake, anaishi kama mpagani, japokuwa anakuja ndani ya kanisa langu. Hebu kaufungua hapo ambapo tumekupa leo, kakufanya usituke na kuona kwamba kumbe mbele yako kuna shimo refu limechimbwa ili uende ukadumbukie hapo. Lakini hapo kaufunguo katakwambia, oh, Yesu anasema ninakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa na dawa ya macho, ili upate kupaka macho yako ili uone. Kumbe haka ni dawa ya nini?
Ya maji.
Dawa ya macho. Utakapoipaka hiyo dawa kwenye macho yako yatafunguliwa, utaliona lile shimo liko mbele yako, utajinasua na mitego ya Ibilisi. Leo dunia imekamatwa, imevamiwa, kanisa la Mungu limevamiwa. Ndio maana leo tuko hapa tunasema sisi ni wana matengenezo. Tunatengeneza nini baada ya kuliona kanisa la Mungu limevamiwa? Kwa vile tochi tunazo, tukamulika tukaona wajumbe wa Ibilisi wamo ndani ya kanisa la Mungu, wamelivamia kanisa la Mungu, wamo humo, wamepewa tena vyeo vikubwa vikubwa ndani ya kanisa la Mungu. Kumbe ni wajumbe wa Yezebeli. Haleluya. Tochi si Mungu ametupa tochi, tunaangalia. Baada ya kusema hapana, hiki ambacho kimeletwa na wajumbe wa Ibilisi kimo ndani ya kanisa, tukasema hapana, huu sio ukweli wa Mungu, turekebisheni, ondoeni hiki. Wanasema hapana. Wewe kama wewe unasema wewe una dawa ya macho unaona, hebu utupishe. Tukaanza kufutwa na kuondolewa makanisani, futwa, futwa ushirika, futwa. Tukasema oh, mnatufuta katika madaftari ya makanisa yenu, mnatufuta katika madaftari ya makanisa yenu, lakini sisi majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Kama huko nako mnapanda juu mbinguni kwenda kutufuta kwenye majina kwenye kitabu cha uzima, hapo sasa mtakuwa mmetuweza. Lakini kama hamuwezi mkafika kwenye kitabu hicho na kuyafuta majina yetu huko, tuna nini katika nyumba ya Yesu? Tukasema tunaondoka. Tukaondoka. Ndio maana tuko wapi? Hapa. Sisi tunaitwa wana matengenezo wa siku za mwisho. Haleluya.
Amen.
Sasa kama sisi ni wana matengenezo wa siku za mwisho, unatengeneza nini? Tochi iko mkononi mwako. Tochi iko mkononi mwako, nenda kasome upate cha kusema kuuambia ulimwengu. Haleluya.
Kwamba hili kwa mujibu wa andiko hili halistahili katika kanisa la Mungu. Hili ni sanamu, hili ni sanamu ya Baali. Yote utayajua kupitia watumishi wa Mungu kama sisi tunapokuja mbele yako, tunapokuletea mafundisho kama haya, basi tunakuinua na kukuweka katika jukwaa la ukweli. Haleluya. Kwa hiyo si niseme nini, muda wetu umetuishia, lakini kwa vile muda uko mbele yetu, tutaendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Ndio maana tunawaomba kila siku kwamba rudi na jioni. Unaporudi jioni, tunaendelea na majifunzo ili uendelee kukua, uendelee kukua. Hiyo ndio kazi yetu, mmetuchagua na kutuweka katika nyadhifa hizi ili tuwahudumie. Paulo akasema ikiwa sisi tunawapambia vitu vya rohoni. Si Petro katika sura ya Wakorintho ile sura ya 9 si alisema hivyo kwamba ikiwa sisi tunawapambia vitu vya rohoni, itakuwa ajabu tukila vitu vyetu vya mwilini. Paulo alisema hivyo. Ndio maana asubuhi, somo la asubuhi, wakati katibu wa kanisa alipokuwa anatufundisha, anasema wajibu wa malezi, malezi ya nini? Malezi ya kichungaji. Katika wajibu huo ambao umeueleza asubuhi, ndio huu wajibu ambao tunakwenda tunaukamilisha moja baada ya mwingine. Tunaposimama hivi mbele yenu, tunawakamilisha ili mfae katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Mungu kwa machache haya yaweke ndani ya mioyo yenu, na ombi langu unaporudi nyumbani, endelea kusoma na kusoma na kusoma. Pale utakapojenga swali ambalo yawezekana halijajibiwa kupitia karatasi hii, ukajenga swali, basi piga hatua, njoo uliza kwamba mwalimu, kwenye somo lako kuna kipengele hiki na hiki, ulikuwa unamaanisha nini hapo? Au Mungu alikuwa anamaanisha nini hapo? Utapewa majibu, utasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaachie hayo machache. Jioni kama una swali, kwa vile muda wetu ningelikupa nafasi ya swali hata moja, lakini kwa vile muda wetu umeisha, rudi jioni, njoo na swali lako ambalo utakuwa umelitengeneza ndani ya somo hilo, uliza ujibiwe. Mungu akubariki kwa machache kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.